Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Achana na matokeo ya mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba kwenye mchezo uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Jumapili dhidi ya Mbeya City. Mtendaji mkuu mpya wa klabu hiyo Senzo Mazingisa ameanzisha utaratibu mpya ambao utaweza kuwaweka matatani vigogo na benchi la ufundi. Hata hivyo, utaratibu huo mbali na kuwaweka kikaangoni, pia unalenga kuimarisha mawasiliano ya ndani na kuhakikisha malengo yote yaliyowekwa kwa ajili ya msimu huu yanaweza kufanikiwa bila vikwazo vyovyote. Habari za kuaminika zinasema kuwa Mazingisa ambaye ameonekana kuwa makini na kila kinachoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba ikiwemo suala la nidhamu za wachezaji, kwa sasa ametoa maagizo mapya kwa kocha mkuu wa klabu hiyo Patrick Aussems Uchebe. Kupitia mmoja wa vigogo wa klabu hiyo ameeleza kuwa Mazingisa amefanya kikao na Aussems na miongoni mwa mambo waliyokubaliana ni kupewa ripoti ya kila wiki kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea. Miongoni mwa mambo hayo Aussems ametakiwa kuyatolea ripoti ni ratiba kamili ya mazoezi ya viwanja na viwanja ambavyo vinatumika. Mbali na kuonesha ratiba na viwanja, pia Aussems atakuwa na jukumu la kueleza aina ya mazoezi ambayo wachezaji watafanya na kuwepo sababu za msingi za wachezaji watakaokosekana. Katika kuhakikisha kila mchezaji anakula kwa jasho lake ndani ya klabu ya soka ya Simba, Aussems ametakiwa pia kuonesha na kueleza sababu za baadhi ya wachezaji kutumika mara kwa mara huku wengine wakisugua bench. Ripoti hiyo ya Aussems, mbali na mambo hayo, pia anatakiwa kuonesha lini timu itaingia kambini kulingana na mchezo uliopo mbele yao, kwa nini wachezaji wanatumika zaidi ya wengine. Katika hili wachezaji wasiotumika mara kwa mara kama kina Yusuf Mlipili na Ali Salim hawajacheza mechi hata moja ya ligi, anatakiwa kueleza kwa sababu za kutowatumia wachezaji hao ili kama wana mapungufu waambiwe wajirekebishe. Mazingisa anaamini timu ina kikosi kipana na wachezaji wana uwezo wa kucheza na kushindana na kupata matokeo mazuri, na ikitokea tumepoteza mchezo kama ilivyokuwa dhidi ya Mwadui, Aussems anatakiwa kueleza sababu, alisema kigogo huyo. Pia kwenye kuzungumza swala hili Aussems amesema kuwekewa masharti hayo mapya, ambapo alisema huo ni utaratibu wa kawaida ambao unaweza kuwepo mahala popote. Alisema hatua hiyo itasaidia kuweza kuimarisha uhusiano pamoja na kukuza uhusiano na karibu yetu na benchi la ufundi na mtendaji huyo, na kwamba mahali ambapo kutakuwa na tatizo ni rahisi kurekebisha mapema kabla madhara hayajajitokeza. Sidhani kama ni tatizo ama linaweza kunibana. Haya ndiyo majukumu yake ndani ya timu, hasa timu zilizoendelea. Ni lazima kuwepo na uhusiano wa mara kwa mara kati ya mtendaji mkuu, na ni jambo ambalo awali halikuwepo ila sasa ndo limeanza. Pia jambo hili litaongeza nidhamu ndani ya timu na kuanzia kwa wachezaji ambao watakuwa wakitimiza majukumu yao kama inavyopaswa, alisema Aussems. Mtendaji mkuu wa zamani wa klabu ya soka Simba Crescentius Magori alisema katika uongozi wake hakukuwepo masuala hayo, lakini Mazingisa ameona kuna umuhimu wa kulianzisha kwa maslahi ya klabu. Magori alisema Mazingisa anafanya hivyo kwanza ni sehemu ya majukumu yake. Pia anataka kuona kila mtu kuanzia wachezaji hadi benchi la ufundi wanakwenda sawa ndani ya kikosi cha Simba. Haya ndiyo majukumu mapya ambayo tumemshuhudia CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa akiweza kuyatoa kwa mwalimu mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Hapa namzungumzia Patrick Aussems Uchebe, na majukumu mengi ameyakabidhi kwake kuona jinsi gani ambavyo klabu ya soka ya Simba inaelekea kwenye mlengo ambao utainufaisha klabu, lakini pia kwenye mlengo ambao utaleta mafanikio makubwa katika kikosi cha mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, au si wengine ni Simba Sports Club. Kama tulivyoshuhudia ama tumeweza kutizama taratibu ama nyendo za utendaji kazi wa CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa, amekuwa ni mtu wa kufuatilia mambo karibu sana na kuona jinsi gani ambavyo utaratibu wa kujiendesha na sehemu mbalimbali ambapo Simba inapita kwenye nyendo zake, anafuatilia na kuona na jinsi gani anaweza kuweka mambo sawa. Kama utakuwa ni mfuatiliaji, Senzo Mazingisa tangu atue hapa nchini Tanzania amekuwa ni mtu ambaye akiifuatilia Simba kwenye nyendo zake nyingi. Kama ulishuhudia, aliweza kusafiri na timu kwenda Bukoba kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, na alisema anataka kwenda kuona hawa Kagera Sugar wana kitu special kiasi gani, kiasi cha kuweza kuifunga Simba misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho alitaka kuona Simba huwa inakwama wapi kwenye maandalizi yake mpaka inapelekea kupoteza mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia alienda kwenye mechi ya biashara pale mkoani Mara na kwenye tua mbalimbali ambazo Simba inakuwa ikitoka Kwenda mikoani, kama ratiba zake ziko smooth, anaweza akatoka na kwenda kuangalia mazingira ya Tanzania, lakini pia kikosi cha Simba kikiweza kushuka uwanjani. Hichi ni kitu ambacho ni cha kujivunia kwa mtendaji ambaye anakuwa anafuatilia nyendo za klabu ambayo anaiongoza. Ni kitu ambacho kwa miaka kadhaa tumekuwa tukikikosa ndani ya vilabu vyetu hivi vikubwa, hasa sasa nikizungumzia klabu ya soka ya Simba. Tumekuwa na watu ambao mabosi wengi wakiwa wanakaa ofisini na kusubiria mishahara ambayo wamekuwa wakisubiri ndani ya vilabu ambavyo vinawaajiri, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa Senzo Mazingisa ambaye anaonekana kufuatilia kila hatua ambayo Simba inapiga ili kuona jinsi gani ambavyo mafanikio yanakuja na kuboresha mifumo ya uendeshaji ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hasa tunasikia utaratibu mpya huu ambao wanao-introduce hasa baada ya sintofahamu kutokea takriban miezi kadhaa iliyopita kwa wachezaji ambao walikuwa wametuhumiwa kwa makosa kadhaa ya kinidhamu. Kwa hiyo taratibu kama hizi ambazo Mazingisa anaweza kuzichukua ni kuhakikisha kwamba masuala kama yale hayawezi kujirudia tena ndani ya klabu ya soka ya Simba, kwani wachezaji wale pengine walikosa mwongozo, ndio maana wakafanya yale walioweza kufanya. Lakini pia ile tunaita supervision ndani ya kikosi haikuwepo, labda na mifumo mbalimbali ya kuweza kuwabana wachezaji wasiweze kufanya mambo ambayo sio sahihi ndani ya kikosi. Kwa hiyo mifumo kama hii ambayo ana introduce Senzo Mazingisa inaweza ikasaidia na kutoa taratibu ama mipango ambayo isiyofaa ndani ya kikosi cha Simba na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufikia malengo yake. Lakini pia tunaona Mazingisa akiwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Patrick Aussems, kuona jinsi gani ambavyo mwalimu anafata nyendo za ule uweledi wa ualimu, na pia anaona jinsi gani ambavyo kikosi kinakuwa rotated. Kama umeweza kufuatilia, Mazingisa amempa Aussems option ya kusema kwamba kwa nini asirotate kikosi. Amezungumzia wachezaji kama Ali Salim ambaye hajawahi kucheza mchezo wa ligi kuu tangu msimu uanze, lakini pia Yusuf Mlipili ambaye hajacheza mchezo wote wa ligi kuu na mashindano mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi kujiuliza sometimes kama kiongozi, hawa wachezaji kama wachezi ndani ya kikosi, kwa nini wamesajiliwa msimu huu ama kwa nini wako ndani ya kikosi cha Simba, ili baadaye tusiweze kurudia makosa ambayo yamefanyika, labda pengine makosa yalifanyika kwenye usajili, kamati ya usajili ilileta watu ambao hawahitajiki kwenye kikosi. Kwa hiyo mwalimu ana option ya kuwaweka benchi tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mazingisa ameweza kukiainisha. Hebu niachie comment yako, wewe una maoni gani kuhusiana na Senzo Mazingisa?